The things that men does or put us into. Men. So kuna mwanaume ameoa, ako na wife, alafu huko pilka pilka zake za nje anapatana na dem, kadem kameweza, kadem kamejiweza like finance, kila kitu. So jamaa akakatia dem na dem naye akaingia box, lakini jamaa yeye ameoa, so aim yake si anataka bibi mwingine. Kwanza ameona kadem kanajiweza kifinance, so anataka kugain something from this lady, na pia anataka pia hivyo vingine. So aka kadem kako serious, lakini jamaa ye ameoa, so ye hayuko serious, but dem aju na jamaa hakumwambia dem ameoa kwa sababu dem hakuwa anataka mwanaume mwenye ameoa. So dem ni wa madem like they want to be sure like I'm the only one in your life. So what dem like ni wale wa kushikashika simu, anataka kuangalia una chattingi na nani, unaongeanga na nani, just to be sure or her to be safe. So jamaa what he did, akasave namba ya bibi yake from wife to mom. Alafu sasa wife akipiga wakiwa na huyo dem, wanamwambia ni mamake, alafu akaiput it like the mother is sick, so most of the time he has to like kila time nahitaji pesa kutumia madhe, nahitaji pesa madhe anaenda clinic, madhe nini nini nini. So dem amekuwa akisupport huyu jamaa in the name like mamake ni msick, na juu dem unajua like kuna ile ukipenda mtu nampenda na shida zake, so dem akakuwa so supportive kwa huyu jamaa akijua yule ni. So dem, si unajua kuna vile ukipendana na mtu unataka pia ukuwe in a good relation na familia yake. So what happens, dem anachukua namba yenye imeseviwa mam kwa huyu jamaa, si anajua ni mamake, anajua ni mamake, in fact hakuwa hata anashuku. Akachukua akatuma 40K, 1 2 3 40K kwa ile namba. Sasa bibi ya huyu jamaa anaona ametumiwa 40K. Ako zile za nani amenitumia 40K, but before I call kuconfirm, yule dem anamcall, anamwambia hi mom. Yule dem anamwambia hi, anamwambia I'm so and so, mimi ni dem ya fulani. Sasa anamwambia ni dem ya bwanake, lakini yeye anadhani ni mamake. Mwambia mimi ni dem ya fulani, aliniambia hauko poa, so nikachukua namba yake kama hajui kwa simu yako, ndio niliona amekusave mam, nikaona niku surprise na pia ni msurprise, so hata sijamwambia. So mam, niliambiwa hauko poa, nimekutumia hiyo 40K, nunua dawa na anything that you need. Na mam, in case there is any other thing unaweza kuwa unahitaji, just feel free to call me or to ask for anything, and soon nitakuwa nakuja kukutembelea. Yule dem kwanza ako zile za amecheza tu chini akasema sawa. So yeye anajiuliza, kwanza nitulie niendelee kucheza chini nikule hizi pesa, kwa sababu huyu dem amemwambia in case you need anything just feel free to call me. Sasa dem huyu bibi ako like nicheze chini kwanza nikula kule pesa, alafu ile siku kitaumana ndo sasa hiyo siku ndo sisi wote tutakuja kusolve hii issue. Mimi nitatoa hasira zangu, like hiyo time ndo tutasolve issue zote. Dem ako zile za niendelee kuitisha pesa ama niripuke. Dem akaona acha kwanza acheze chini.